Hello, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Popote mnapotutazama, Mungu awabariki sana. Ni asubuhi njema, asubuhi nzuri ambao Bwana ametupatia ya kuja mbele yake. Kama unavyojua kwamba kila siku asubuhi kuna kipindi kinachokujia Amka na Neno. Yaani kipindi kimekujia siku ya leo. Neno la Mungu liko wazi kusema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga kwenye njia yangu. Huyo ni mtumishi wa Mungu Daudi anasema maneno hayo. Ya, Daudi ana release na anatambua kwamba neno la Mungu ndio linalomtoa hapa na kumfikisha hapa. Katika njia zake anapotembelea, neno la Mungu ndio linalomuongoza. Watu wengi wamefeli maisha, watu wengi wamefeli ndoa, watu wengi wamefeli vitu vingi sababu tu wamekosa mwongozo wa neno la Mungu. Lakini kwa hapa kukwambia wewe ambaye umechagua kumsikiliza Yesu kila siku, umechagua fungu njema. Watu wengi kabla hata Daudi, kabla ya kwenda vitani, Biblia inasema alikuwa anamfuata Mungu, anamuuliza, je, nishuke kupigana na hii jeshi? Na alipokuwa anashuka anapata ushindi mkubwa. Kwa watu wengi tumefeli kwenye ndoa sababu hatukumuuliza Mungu, lakini pia sio tu kwamba hatukumuuliza, lakini pia wengine hatukumsikiliza Mungu. Ndio maana neno la Mungu linapokuja kila siku ni faida kwako, mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linapokujia kila siku liwe faida kwako. Okay. Anasema kwamba watu wengi wanapotea na wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kitu muhimu. Maarifa ni hii ambayo watu wananunua bando lao, wanachangia bando lao ili tu tusikilize. Maarifa ni ambayo watu wanaacha usingizi wao asubuhi hii wanakuja kuleta neno. Hayo ndio maarifa. Kwa hiyo unaheri wewe ambaye kila siku asubuhi upo na sisi kutusikiliza na kusikiliza kutoka kwa Bwana. Basi tuombe ili nikuletee neno la asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyo ambaye amekuja kukusikiliza asubuhi ya leo. Ninaacha watumishi wako katika vitanga vya mikono yako. Asante kwa kutuamsha. Asante kwa kutuamsha asubuhi hii ya leo. Asante Bwana kwa kutupatia nguvu. Asante Bwana kwa zawadi ya uzima na rehema ambayo umeachilia kwetu. Tuko hapa kukupa asante na kufungua masikio yetu kukusikiliza tunapoendea asubuhi na mchana na siku ya leo. Tunatangaza neema yako ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tutazungumzia asubuhi ya leo neno linalosema ahadi za Mungu ni kweli na amina. Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tunavyosema kwamba tukisema ahadi za Mungu ni kweli na amina, yaani zipo real kabisa, yaani hazizuiliki. Naweza nikasema kwa namna nyingine hazizuiliki. Yaani kile ambacho Bwana ameahidi kitatokea tu. Niko hapa asubuhi leo kukwambia kila kitu ambacho Bwana alichokuambia kupitia maneno ya watumishi wake, kupitia vinywa vya manabii, kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu, kupitia neno lake, Biblia hizo unazosoma. Kuna ahadi, jitahidi wewe unajimilikisha ya kwamba hii ni yangu. Kwa mfano wote waliompokea aliwapatia uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Hiyo ni ahadi Bwana kakupa. Kwa mwana wa Mungu hawezi akateseka. Kwa jimilikishe hiyo ahadi ya kwamba mimi natakiwa kuwa hivi, mimi sitakiwi kuwa kinyonge, kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba sisi tuliompokea tayari ni watoto wa Mungu. Ya, dunia na kuja kwako na kuja kwake samani ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa wewe kama mwana wa Mungu, vile vitu vinavyojaza ulimwengu ni vitu vya baba yako, kwa kuvimiliki ni haki yako. Sinaona? Kwa hiyo ahadi za Mungu, unapojua kwamba hii ni ahadi ya Mungu kwa watoto wake, hii ni yangu, jimilikishe hiyo. Ndio maana ninasema kwamba ahadi za Mungu zinakuja njia tofauti, njia ya watumishi, manabii. Inaweza kuwa nabii fulani aliwahi kukutabiria, mtumishi wa Mungu aliwahi kukutamkia neno ya kwamba wewe umebarikiwa. Mtumishi wa Mungu, kuna wengine wazee waliwahi kuwatamkia, baba zao waliwahi kuwatamkia maneno ya kheri. Hiyo ni ahadi ya Mungu kupitia vinywa vya hawa watu. Unaona? Kwa hiyo ile ahadi ambayo Bwana alisema kuhusu watoto wako, alisema kuhusu ndoa yako, alisema kuhusu huduma yako, niko asubuhi ya leo hapa kukuambia ya kwamba ni kweli na amina. Haijalishi inachelewa, ni kweli na amina. Habakuki anasema kwamba nitasimama kwenye zamu ili nione lile Bwana atakalolitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi utafungua kitabu chako cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19.
Hesabu sura 23 mstari wa 19. Naona Mungu anasemaje? Mungu si mtu aseme uongo. Unasikia hapo kwanza? Ni maneno haya ya mtu anayozungumza, anamwambia mfalme fulani ya kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Kwa haya maneno ni Mungu anamwambia huyo mtumishi ambaye anaitwa Balaam. Okay, acha nikupe historia ya Balaam. Huyo ni nani? Balaam ni mchawi ambaye alikuwa mchawi mkubwa sana wa enzi hizo, enzi za Israeli wakati wanatoka Misri wanaelekea Kanaan. Israeli walikutana na vipingamizi vikubwa, vizuizi vikubwa. Wakani walijitahidi wakapigana sana, wakapigana sana, kila taifa walilokutana nayo walikuwa wanaipiga mpaka wakakaribia Yeriko. Unajua historia ya Yeriko ilivunjika tu kwa kushangilia. Biblia inasema kwamba ukuta ukaanguka ukapata njia ya kupita. Kwa kile ule mji ambao ulikuwa jirani na Yeriko ambao ni watu wa Moabu, mfalme akasikia kwamba kuna watu ambao wanakuja, watu wana nguvu sana, wamewezeshwa na Mungu, wamefanya wanda huko wanakotoka, wanapiga na kila wanapopita wanapiga kabisa. Mfalme akasemaje? Mfalme akasema hawa watu wanavyokuja hapa wana nguvu za ajabu. Kwa hawa, kwa nguvu yangu binafsi siwezi nikapigana nao. Akasemaje? Akasema nitieni Balaamu. Akatuma wazee wake wa mji wakaenda kuongea na Balaam. Huyu mfalme alikuwa anaitwa Balaki. Akaongea na Balaam. Balaki ni mfalme wa Moabu. Anawatuma wazee wake wakaonana na Balaam. Huyu Balaam ni mtu mwingine ambaye ndio huyo mchawi. Biblia inasemaje? Anamuita, anamwambiaje? Anamwambia kwamba kuna taifa linakuja linapiga sana. Sasa kama ile taifa linapiga, nitieni huyo mtu ambaye ataenda kwao. Anapoenda kwao, anaenda kusudi akawalaani. Unajua kuna maneno yake ukisoma hii fungu zima anasema sababu mimi sina nguvu ya kuwapiga, kwa hiyo kwa kuwalaani, laana inaweza kuwa na nguvu kuliko nguvu za kimwili. Sawa? Kwa anaamini wakilaaniwa hawa watu wakilaaniwa wanaweza wasimfikie kuliko kuja kukutana nao kimwili. Niko hapa kukumbusha kitu, laana ina nguvu kuliko nguvu zako za kimwili. Sawa? Laana unaweza kuwa na nguvu ya kutafuta pesa, lakini maneno waliokutamkia laana inaweza kuwa kizuio wewe usifanikiwe. Ndio unaweza kuwa na uzuri kabisa ambao mwanaume akikuona akapagawa akakuoa, lakini laana uliyotamkiwa inaweza isikupe mume. Unaweza kuwa na nguvu na akili ya kufanya kazi, lakini laana ina nguvu kuliko ile nguvu ambayo unayo. Haleluya! Ndio maana huyu mtumishi ana release, huyu mfalme ana release ya kwamba hawa watu kwa nguvu yangu siwezi nikawapiga, lakini kuna kitu kinaweza kikawapiga. Ni kitu gani? Ni laana. Anamuita huyu mchawi mkubwa ambaye ni Balaam, anamwambia nisaidie kwa laana ya watu. Pana mtu ananisikia? Kuna watu huko hapa mmeahidiwa vitu vikubwa kihuduma, mmeahidiwa vitu vikubwa, lakini hamwezi mkavifikia kwa sababu kuna laana imeanguka kwenu. Haleluya! Kwa hiyo hiyo laana ina nguvu kuliko nguvu yako binafsi. Unajitutumna, unafanya hiki na hiki, lakini haufikii kwa sababu kuna laana somewhere. Laana ina nguvu, lazima tu Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu nasema alipomwita huyu ambaye ni Balaamu akawalaani, yaani ile kulaani ni kusema nyinyi hamtafika huku, hamtafanya hiki na hiki. Ndio ilikuwa maneno ambayo alitegemea Balaamu atawaambia Israeli, taifa la Bwana, ya kwamba nyinyi hamtafika Moabu, hamtakanyaga hapa, mipango yenu imefeli na imeshindwa. Okay, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla tujaendelea, tutaendelea, lakini hapa naamini unanisikiliza kwa makini, unanipata ya kwamba kuna watu tupo chini ya laana na hatufanikiwi kwa sababu kuna laana ambayo inatucontrol maisha yetu. Mfalme akarelease kwamba hawa kwa laana tu, ingawa wana nguvu ya kupiga, lakini laana inaweza kusababisha. Kuna watu mna matumbo ya kuzaa, ndio mna waume mna wake, lakini hampati watoto, si kwa sababu mnafanya tendo la ndoa, no, lakini kwa sababu tu kuna laana. Ile laana inavunja nguvu ambayo ingewaletea nyinyi matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi acha niombe ili tutaendelea na hii somo nafikiri kesho. Bwana, nakushukuru sana kwa sababu ya msikilizaji huyu ambaye amekuwa akikusikiliza kwa makini sana kwa ajili ya somo ambayo umeleta kwa ajili yake, ambayo inasema Ahadi zako ni kweli na amina. Natangaza Bwana kwamba kila laana ambayo ipo kwenye maisha yetu, imesimama kwenye maisha yetu, haitapata nafasi, lakini ahadi zako zitatimia kwetu katika jina la Yesu Kristo. Mpe kufanikiwa asubuhi hii anapoenda kazini kwake, mpe kushine kwa kila kitengo na kila kitu anachofanya kwenye huduma yake, kwenye ndoa yake, kwenye kazi yake, ukamfanikishe. Nami navunja laana yote ambayo walisema yeye anajitahidi kufanya, lakini nafikiri kwa sababu ya laana. Kila laana Bwana nitangazia kwamba kuna Kristo aliyefanyika kwa laana ili sisi tubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Barikiwe sana.